Pride.
1.6 wanatambua hali zao kuhusu maambukizi ya ukimwi. Haya ni mafanikio makubwa kwetu sana, ni asilimia 95. Lakini pia watu 1,612,520 wanaotambua hali zao kuhusu ukimwi wanatumia dawa. Lakini tumeangalia ufanisi wa dawa. Tumefanya vipimo kwa wagonjwa 309,263 na asilimia 96.6 ya waliofanyiwa vipimo viral load suppression wameonekana kwamba ukimwi au virusi vimefubazwa. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini katika mapambano dhidi ya ukimwi, Mheshimiwa Spika, naomba nisione aibu, nitumie bunge lako tukufu kueleza tunaona ongezeko la magonjwa ya ngono. Idadi ya magonjwa ya ngono mwaka jana ilikuwa 458,614, sasa hivi imepanda ni 480,448. Nitoe wito kwa Watanzania hasa vijana kutumia kinga ili kujikinga na magonjwa ya ngono. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa huduma za tiba, kwa upande
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.